Manchester imekamilisha sajili tano tayari katika dirisha hili kubwa la usajili. Alianza Andre Santos, akaja Youri Tielemans, Karl Darlow, Tynan Thompson na hatimaye Carlos Baleba amekuja kuiongezea Manchester idadi ya wachezaji na ubora kiwanjani. Lakini swali linabaki, je, kuja kwa wachezaji hawa kunatosha kuifanya Manchester kushindana katika msimu huu? Jibu linabaki ni hapana. Bado kuna maeneo ya muhimu Manchester wanahitajika kuboreshwa zaidi ili kuweza kuwa bora. Kipigo cha goli 2-0 dhidi ya Hull City kilionyesha namna gani kuna maeneo yanavuja, lakini sio kipigo cha Hull City peke yake, hata mechi na AC Milani mambo yalionekana kwamba kuna maeneo bado hayako sawa. Sasa kuna mambo matano ya lazima kufanyika kabla ya dirisha kufungwa Septemba mosi. Tutaenda kuyaangazia mambo haya yote matano, na nafikiri jambo la kwanza na jambo la tatu ni mambo ya msingi zaidi katika mambo haya matano, lakini hata jambo la pili ni jambo la lazima kufanyika kwa Manchester United. Bana, nimeweka pia linki hapo chini ambayo inakupeleka kwenye group ya WhatsApp. Hii ni group maalum kwa ajili ya kusaidia uchangiaji wa vifaa vya United Insider. Lakini nikukumbushe, Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma pamoja na Rock City Mwanza ni Twende na Twende Ride, usafiri wa kimtandao ambao unapatikana App Store pamoja na Play Store. Sasa tuangazie mambo haya matano muhimu kabisa kabla dirisha kubwa kuwa limefungwa. Jambo namba moja ni lazima Manchester iweze kusajili mlinzi wa kushoto, si kuongeza depth, bali ni kuongeza ubora na kupunguza utegemezi kwa Luke Shaw. Manchester wanafahamu fika Luke Shaw sio mchezaji ambaye anaweza akacheza season nzima pasipo kupata injury. Ilitokea msimu uliopita, bahati nzuri alicheza michezo yote 38, lakini haitarajiwi kuwa hivyo katika msimu pia ujao. Hivyo Manchester ni lazima kufanya sajili. Kuna majina ambayo yanaendelea kuhusishwa katika upande wa kushoto. Yupo Lewis Skelly kutoka Arsenal ambaye kuna taarifa kocha alisema kwamba haondoki, ataendelea kuwepo Mikel Arteta, lakini bado kumesemekana kuna option ambayo kuna nafasi zipo za Lewis Skelly kuweza kuondoka Arsenal. Huu ni mlinzi ambaye anatajwa, lakini yuko Alejandro Balde ambaye ana sakata lake la inaonekana Barca wako tayari kumwachia, lakini kwa taarifa pia zilizopo mchezaji mwenyewe bado ana mahaba na hataki kulazimisha kuondoka, so Alejandro Balde pia anaweza kabaki na Manchester. Walikuwa wanataka kumpata Balde kwa mkopo ili waje mnunue mwishoni mwa msimu, kitu ambacho Barca hakitaki. Lakini yuko David Raum kutoka RB Leipzig, thamani yake kidogo ni ndogo, pound milioni 30. Lakini limezuka jina jipya la Adrien Truffert kutoka Bournemouth. Huyu ni mlinzi mwingine ambaye pia anatajwa. Yuko Jorge Salinas kutoka Racing Santander pale Hispania na Lewis Hall ambaye taarifa zilizokuwepo kwamba Manchester wanataka kufanya mchakato huu katika dirisha kubwa lijalo kama itashindikana dirisha hili, wakati Newcastle pia wakiwa hawako tayari kuweza kumwachia. So eneo la kwanza ni lazima Manchester waweze kufanya usajili wa mlinzi wa kushoto, hili eneo la muhimu sana. Lakini eneo la pili la muhimu ambalo Manchester lazima walizingatie ni kutafuta mbadala sahihi, mbadala wa kweli wa Benjamin Sesko. Manchester wanahitaji mshambuliaji anayeweza kuwa cover lakini pia kuwa mshindani. Hapa utaona anapokuwepo mshambuliaji mwingine Manchester hawapati ule ubora kabisa. Cunha anaweza kucheza kama namba 9 muongo, lakini wakati mwingine hakupi ule ubora ambao Sesko anakupa, ambaye Sesko pamoja na kuwa hakufunga goli nyingi, lakini ni namba 9 asili, ni mfungaji asilia. Kwa Manchester wanahitaji kupata mtu mbadala sahihi wa kuweza kumreplace Sesko na awe ni mshindani. Joshua Zirkzee amekuwa na touch nzuri, ana uwezo wa kumiliki mpira, lakini sio finisher mzuri, sio striker mzuri. So Manchester hapa lazimia wapate mtu wa kuweza kuwasaidia. Kuna majina ambayo yanaendelea kutajwa na kuna taarifa za mtu kama Ivan Toney, lakini yuko Mateta, Jean-Philippe Mateta, yuko Ollie Watkins pamoja na Igor Thiago. Igor Thiago ni option ya kuweza kumnunua, lakini Jean-Philippe Mateta pamoja na Ollie Watkins walikuwa wanahusishwa zaidi kwenye swala la Manchester kwenda kuwapata kwa mkopo. So hii ni eneo jingine la pili na la muhimu la Manchester kuweza kuboresha kabla ya dirisha hili kuwa limefungwa. Eneo la tatu ambalo Manchester wanapaswa kuboresha kabla ya kuanza kufungwa kwa dirisha na kuelekea katika mchezo wa pili wa ligi ni kuweza kufanya tathmini Ya beki wa katikati. Hapa kuna changamoto. Set pieces zote ambazo tulifungwa dhidi ya Hull City na Maguire alikuwa na wakaba wenzake. Hii sio mara ya kwanza kwa Maguire, na kama tunaenda Champions League na aina ya mtu kama Maguire, kuna siku atashine, lakini kuna siku atakuumiza, na kama anaweza kukuumiza mbele ya Hull City, unategemea nini? Na Maguire umri unazidi kwenda, so lazima kufanya tathmini bora kabisa ya kupata namna gani ya kupata ubora ya kwenye eneo la ulinzi. Inawezekana Manchester ikasajili mlinzi kwa sababu kuna una taarifa zipo za kwamba Manchester inahitaji mlinzi mwingine, lakini ni kuangalia namna gani ambapo kama kuna injury ya wanaweza vipi kudeal na wachezaji waliopo. So hapo kuna changamoto, lakini wanahitaji kupata ubora wa beki wote na kujua wanatengeneza vipi structure ya ulinzi. So benchi la ufundi la Michael Carrick kabla ya dirisha kufungwa watathmini aidha wanahitaji mlinzi mwingine kama Ineos wanaweza kufanya hivyo ama waliopo kutengeneza ubora. Tunafahamu Licha pamoja na De Ligt huwezi kuwapata msimu mzima, nao ni watu ambao wanapata injury za mara kwa mara, kwa hiyo kuna changamoto hapa, lakini kuna vijana ambao wako chini unaweza ukawaamini. Danama, mimi nimekuwa ni mmoja kati ya tunawaamini sana. Danama ni wale vijana ambao wanaweza kucontrol mchezo, wanaweza kutulia, ama ni mmoja kati ya vijana bora kabisa ambao Manchester wanapaswa kumpandisha na kumwamini. Lakini mtu kama Godwill Kukonki tayari alipata wakati chini ya Amorim, lakini bado hakupata mwendelezo. So kuna haja pia ya kuchagua vijana ambao wanaweza kuwa backup bora wakati ambako Maguire, De Ligt wanakuwa wana changamoto, huku Yoro na Heaven wakiendelea kukomaa, kwa sababu bado tunaona Yoro na Heaven pia sio partner ambayo inaweza ikawa bora zaidi. Tumemwona mechi ya kwanza Heaven hakuwa ile solid sana, unahitaji kuwa na mtu ambaye anaweza kuibeba timu moja kwa moja. Lakini eneo la nne la muhimu zaidi ni kuweza kuwapeleka kwa mikopo au kuuza wachezaji. Watu kama kina Chido Obi Martino wanapaswa kwenda kwa mikopo ili kukua zaidi. Kina Ethan William, kina Joshua Zirkzee sasa wanatakiwa kuuzwa moja kwa moja ili timu kuweza kujenerate angalau fedha kidogo ambazo zinaweza kasajili mtu mwingine katika siku hizi 7 zilizosalia, lakini pia kuwatoa vijana wengine kwa mkopo ili wakakomae zaidi na kuweza kuja kuisaidia timu baadaye. Lakini jambo la tano la muhimu sasa kwa Carrick na watu wake wanatakiwa kulifanya kabla ya dirisha kufungwa ni kuwa wamepata maamuzi ya eneo la kiungo, kuamua sasa wanakuja kutumia vipi mpango kazi na kumtengeneza Baleba kama mtu muhimu katika eneo la katikati ya uwanja, kwa sababu tayari Baleba amekwisha kusajiliwa, so Manchester wanabidi watumie nguvu kubwa kuweza kuboresha katika eneo la kiungo, na tunatarajia kwa taarifa zilizopo Carlos Baleba atakuwa anarejea katikati ya Septemba mpaka mwanzoni mwa Oktoba kutoka kwenye injury. So huu ndio wakati ambako David wale kina Ineos wanapaswa kuamua nini wanakitafuta, kusajili beki wa kushoto, kumtafuta mbadala wa Sesko, kuangalia cover ya eneo la katikati kwa maana ya mlinzi wa katikati. Hili ni jambo la Michael Carrick, kuwauza vijana ambao wanatakiwa kuuzwa na kuwapeleka wengine kwa mikopo ili kuweza kukua, wakirejea waje wasaidie timu. Lakini wale wengine kina Joshua Zirkzee inabidi kuwauza moja kwa moja, lakini pia kuanza kumtengeneza Carlos Baleba kama ndiye mtu sahihi wa kuja kulihimili dimba la Manchester United. Ebane, link ya group iko chini hapo inakupeleka WhatsApp kwa ajili ya kuweza kuchangia ununuaji wa vifaa vya United Insider. Ukija hapo ni kuchangia tu, stories ziko kwenye sehemu nyingine. Lakini pia tunaenda mjini na twende ride tukiwa Mwanza, Dar es Salaam, Dodoma na Morogoro. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Chao.